Rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha tukaweza kukamilisha mwaka, na leo katika umma wa Kiislamu, japokuwa umma huu umeghafilika na yale ambayo yanayojiri katika Uislamu, hawafahamu namna Uislamu unavyokwenda. Wapo wengi miongoni mwetu ambao hawajui kama leo tuna mwaka mpya wa Kiislamu. Tuna tarehe 1 Muharram mwaka 1447 Alhijiria, na tarehe hiyo ya Kiislamu imeanza kuhesabiwa pale ambapo alipondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min Makka ila almadinati almunawwara. Sio kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliondoka tu, palikuwa kuna sababu nyingi mno zilizowatokea Waislamu na yeye mwenyewe, ikalazimika aondoke Rasulullah kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hutuba yetu itazungumza hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nimeanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kumaliza mwaka huu. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tughufirie madhambi tuliyofanya huu mwaka uliopita. Na katika huu mwaka mpya unaokuja tunamwomba Allah tujalie tuweze kushikamana na maamrisho yake na makatazo yake tuyaache. Nasira almustad'ifin, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumnusuru yule ambaye ni dhaifu, ambaye ni mwanadamu huyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu kwa ujumla kutokana na vitimbi vya makufari. Allah ni mwenye kumnusuru idha ltajiu ilaihi, pale ambapo mtu aliyokuwa na shida anapomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakunusuru. Manake nini? Ikiwa wewe una shida haumtegemei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nusra ya Allah itakuwa kwako si lazima. Muayyadu man tamassaka bidinihi wa hirsi alayhi, humpa nguvu Allah Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye anayeshikamana na dini yake na akaipupia dini yake kutekeleza yale aliyoelekezwa na dini. Mungu anakuwa pamoja nawe. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, nashuhudilia kwamba hakuna mola zaidi ya Allah wahda, peke yake na wala hana mshirika. Yuhibbu min ibadihi almuslimu alghuyur, Allah anawapenda waja wake, hasa yule Muislamu mwenye kuwa anajali mambo ya dini. Mungu anampenda mno. Usiishi Muislamu kama mfu, mtu ambaye hayupo, harakati zote za Uislamu haonekani. Mungu hawezi kukupenda hata siku moja. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu, nashuhudilia kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah wa rasula, na ni mtume wake. Sifa yake alladhi lam ta'khudhu fillahi lawmatan laim, mtume ambaye hakujali lawama ya mtu mwenye kulaumu pale anapotekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakujali ya kwamba huyu analaumu pale anapotekeleza Mungu, alikuwa hajali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam ta'khudhahu fi nasrati ad-din al-hawadin, Na wala mtume pale alipona hapa nusra ya dini ipo, alitumia njia za aina mbalimbali. Ikiwa ni ukali, alikuwa ni mkali. Ikiwa inatakiwa atumia upole, alitumia upole, lakini nusra ya dini iweze kupatikana. Na hayo ndiyo yanayotakiwa kwa kila Muislamu. Wa kana min ahli aljiddi wal ibadi, mpaka haya yanamtokea mtume kwenda kutoka katika mji wa Makka kwenda Madina, ilikuwa ni katika sifa zake. Alikuwa ni mtu mwenye bidii mno, na bidii yake kila Muislamu anashuhudilia bidii aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutazama Uislamu kama sisi tunavyoutazama leo. Leo Uislamu sisi tunautazama kwamba Uislamu ni sehemu ya kuabudu. Hapana. Mtume Uislamu aliutazama katika maono mapana mno, na akajifahamu na akajipambanua mpaka anaondoka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha andaa watu ambao watakwenda sawa na yeye, kitu ambacho tumekisahau katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo namkuta shekhe yupo, tena shekhe mzuri, shekhe wa amani, shekhe mwenye busara, lakini hajaandaa mtu ya kwamba mimi nikiondoka huyu atashika nafasi hii, Uislamu utakwenda mbele. Kitu hicho tumekisahau katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wenye busara, watu wenye maono, lazima hilo walitazame hata katika uongozi. Sehemu yote ambayo kuna uongozi madhubuti, hilo linatazama ya kwamba huyu akiondoka, nani anashika nafasi, ataendeleza mambo mazuri. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu aliutazama katika maono mapana mno, tofauti na sisi. Ukitaka kulijua hilo, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha unaotosheleza mahitaji yote ya kibinadamu, si dini ya ibada tu Waislamu, japokuwa nchi yetu tunaifahamu, lakini sio dini ya ibada tu, ni dini ya kijamii, utawala na siasa. Kwani mpaka katikati ya karne ya 16 17 ndipo utaona mtume alivyoutazama Uislamu katika maono mapana mno. Katika karne ya 16 17 Uislamu ulikuwa na nguvu kubwa za kiutawala, kijeshi na kisiasa duniani. Na hili Waislamu tunaliona. Hebu tuangalie hayo yaliyopita juzi kati ya Irani na Israeli. Kama Jamhuri ya Kiislamu ya Irani ingekuwa ni jamhuri ya Kiislamu ya kuabudu tu, unaonaje pale? Wangefaulu? Wasingefaulu hata kidogo. Lakini wale walimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaweka jamhuri ya Kiislamu na wakaweza kutendea Uislamu haki inavyotakiwa. Lakini Waislamu sisi tumeghafilika mno. Tunapoizungumza hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inawakumbusha Waislamu tarehe za Uislamu, namna inavyotakiwa Waislamu waende. Karne ya 16 17 Uislamu ulikuwa na nguvu kubwa kabisa kiutawala, kijeshi na kisiasa duniani. Nguvu hii ilitokana na umadhubuti wa serikali ya dola kuu ya Kiislamu iliyoitwa Daulatul Uthmaniya. Baada ya mtume kuondoka tu, wale aliowaacha walikamata kweli kweli vizuri Uislamu. Ndio maana inatakiwa katika Waislamu tuwe tunaandaa watu mbadala. Mwanadamu anatembea na kifo, mufti anatembea na kifo, shekhe wa mkoa anatembea na kifo, shekhe wa wilaya anatembea na kifo, kila mtu anatembea na kifo. Kwa mtu anaweza kuondoka ghafla, Waislamu wanabaki wanayumba, hali ya kuwa tulikuwa na mtu aliyosimama vizuri. Tunazungumza Hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia yule mzee wa Irani, baada ya kuwa anatishiwa kuondolewa katika ulimwengu, alisemaje? Pale pale naye walimkumbusha, akaanza kuwatafuta watu mbadala. Kasema nguvu nilionayo na mimi natembea na kifo, hawa wanataka waniue. Kufa ni njia watu wote. Acha niwatafute watu ambao sasa nikifa watakuwa ni wakali kuliko mimi, watafanya makubwa kuliko mimi. Hao ndio wanajua Uislamu. Waislamu hawana madhehebu. Kuna kipindi natakiwa Waislamu tuwe ni wamoja, tuachane na madhehebu yetu, tuachane na taasisi zetu, tujenge kitu ambacho kinaitwa Uislamu. Mtume aliacha watu madhubuti wakatengeneza Daulatul Uthmania. Dola hii ilikuwa ni kubwa, ilitawala eneo kubwa duniani katika majimbo 29 kuanzia Afrika Kaskazini mpaka leo Waislamu wamejaa. Asia Magharibi, bara la Waarabu, nchi za Ulaya Mashariki kama Bulgaria, Hungary, Yugoslavia, Romania na maeneo ya Urusi iliyosambaratika. Hata leo Hispania wapo Waislamu na sehemu nyingi kama Ufaransa na kadhalika. Na daula hii ilidumu kwa karne 6. Unaona? Sasa wewe chukua miaka aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni miaka 20 katika harakati za Uislamu. Amepewa utume ana miaka 40, lakini mambo aliyoyafanya katika miaka 23 yalikuwa ni mambo makubwa mno. Watu wenye maono ambao wanakwenda tofauti na Waislamu, akaona huyu hatari bila kumwangamiza. Tunazungumza hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallama alikuwa ni ahlul jiddi wal ibada, alikuwa na bidii mno. Muislamu hawezi kuingia katika pepo ya Allah kwa kufanya mambo madogo madogo, hakuna kitu hicho. Alikuwa na bidii kubwa mno Bwana Mtume Muhammad, na ibada hali ya juu. Sio ibada tunazozifanya, ibada dhaifu. Mtu anasali ana mawazo, akimaliza fardhi hakuna kusali sunna, huyo naondoka. Watu walikuwa ni watulivu. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa salli allahumma wa barik ala hadha an-nabii sadiqul amin. Rehma za Allah zimwendee huyu Mtume Muhammad sallallahu aliyokuwa ni mkweli na mwaminifu. Kweli wake na uaminifu wake ndio uliomletea shida katika ulimwengu. Wa ala ali, rehma za Allah ziwashukie watu wake wote ambao ni sisi, wa ashabi, na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhina taraku amwalihim wa diyarihim, waliacha mali zao wakaacha majumba yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kizito katika maisha ya mwanadamu mtu kukubali kuacha mali zake, akaacha familia yake, anaenda kumtafuta Mwenyezi Mungu. Hiyo imani kubwa hali ya juu. Wahajara, akahama Mtume Muhammad sallam, wa firaran ila Allah, wakaenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watu walikimbia kweli kweli. Anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio waliokuwa ni wa kweli. Ndugu zangu, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, nafsi zilizojaa madhambi makubwa, bitaqwa Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhimizeni na kuihimiza nafsi yangu ala taatihi, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alhijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichomletea shida Bwana Mtume ilikuwa ni kwa ajili ya kulingania umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwalingania watu kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Tuna mwaka mpya wa Kiislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wacha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anasema enyi mlioamini, mkamwamini Mwenyezi Mungu na mtume na kitabu chake. In tattaqullah yaj'al lakum furqanan. Mungu anaeleza ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakujalieni mtakuwa ni wenye kupambanua haki na batili. Umeona? Ukiona wewe unaishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila unachofanya hujui ya kwamba hii ni haki au ni batili, hujamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijiona wewe kila unachofanya unazingatia kwamba hili nalifanya, hii haki nafanya, hii batili naiacha, wewe ni mcha Mungu, jipongeze, muombe Mwenyezi Mungu akuzidishie maarifa. Wa yukaffir ankum sayiatikum, na ukiwa katika njia kama hiyo atakufutieni makosa yenu. Wayaghfir lakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ndiye mwenye nguvu za hali ya juu sana. Ni maneno aliyokuwa akiyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu anakumbusha namna alivyohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia, idh yamkuru bika alladhina kafaru idhkuru ayuha rasul. Mungu anamwambia kumbuka ewe mtume, hina yukidu laka almushrikun, pale walipokufanyia vitimbi mushrikuna katika watu wako katika mji wa Makka, walifanyia vitimbi vikubwa. Liyuthbituka, ili wakufunge, au yaktuluka, wakuue, wayukhrijuka, na wakondowe katika mji wako uliozaliwa. Mungu anamwambia kumbuke. Na hijra mtume ilianzia hapo. Wayamkuruna yukiduna laka, wakakufanya vitimbi vikubwa. Hao makufari walikaa katika jumba la bunge la makufari hao, wanapanga mipango. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mwema Mtume Muhammad. Watu hawawezi kupanga mipango, wewe ni mtu wa ovyo ovyo. Alionekana ni tishio katika ulimwengu kwa sababu alisimama vizuri, alijua Qur'ani, hakuogopa mtu yote pale anapotekeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa na hekima kubwa. Mtu asichukulie hii Qur'ani na maneno kama haya akawa ni baradhuri katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba Qur'ani na hikma kubwa mno. Na ukimwona shekhe yoyote analeta fujo mahala popote, ana kasoro, Qur'ani hajaisoma. Qur'ani na hikma kubwa. Paka mtume anatakiwa aondoke katika mji wa Makka, alifanya subira ya hali ya juu mno. Walikuwepo watu ambao wanawashwa za mtume, tukapigane. Mtume anamwambia sabrun, tufanye subira mpaka Mungu alete amri. Hekima ya Uislamu. Uislamu sio watu wa ajabu ajabu bwana. Waislamu sio magaidi, na Waislamu hawezi kuwa gaidi. Anayekuwa gaidi sio Muislamu. Uislamu kuna hekima kubwa. Wanakaa katika vikao vyao makufari, wanataka kumwangamiza mtume wao. Sasa Mungu anasema kumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayamkuruna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radda Allahu makrahum alayhi, vile vitimbi vyao akawarejeshea, jazau lahum, yakawa ndio malipo yao, yale yote waliyopanga. Mungu akamfahamisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu wanataka kuangamiza huku, ondoka wewe, na tayari wanakuja katika nyumba yako. Pale kuna mambo mengi yalipitika, wamemzunguka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu gani? Alisimama vizuri na alikuwa na hikma katika kulingania. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wema na tufuate silsila aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.